Sana. Kwa majina mimi ni Lamek Muga, Youth Representative, Bunge la Wananchi Jacaranda. I'm very appreciative and I'm really thankful for the youth that came out in large numbers, made sure that they wamehudhuria swearing in ceremony. And all of us mmeona democracy is real. So long as we stand firm and you fight for your voices. Kudos our youth, continue with the same job na bado kazi iko hapa mbele, msilege. And I think hiyo chapter sasa imeisha, chapter ya kuswear in imeisha, si ndio? Sasa tunataka kujua wewe msichana, nilifanya na wewe harusi, unaweza kazi kweli, si ndio? Hiyo ndio kitu imenileta hapa, na wale ambao wamenisikia nikiongea pale, nimeguzia mambo ya hii convention ya youth Kenya mzima, KICC. Najua mko busy, najua mnapigania na vitu zingine pia, lakini hiyo siku I will communicate. I'm trying to maneuver some ways tuone venye tutafika na nini iko kwa hiyo table yenye itakuwa yetu, si ndio? Ndio pia ikifika hapo tunaweza piga hata kura, mkipata hiyo uongozi si bado iko sawa? Sababu tunataka tukienda katika si unajua sahii politics inaingia, tunakaribia negotiation tables, si ni kweli? Tunataka youths wakuwe pale, tujue wewe utapata aje utoke hapa uingie next level, na mimi pia nitagrow aje, si ndio? Because we cannot, hata ukinisikia pale nimesema siasa za shilingi 200 inatuharibu sana. Juu ukinipea hata tuseme 2,000, my brother, hii 2,000 inaweza nilipa tu rent, maybe tuseme hata rent iwezi lipa, ni chakula tu na pesa kidogo, na utapata hizi pesa ambazo zinapeanwa, hizi handouts mostly ndio zinatumika most of the time zinatumika kwa drugs and foods, unaona. Lakini we need a project that is able to develop life completely, because unaona hapa katika bunge la Jacaranda, my own research, hao watu wako jobless but they are skillful. Utapata mtu anajua kufanya tiles, mtu ako na gift ya security. Kuna mtu ashai practice hapa hii mambo ya karate na boxing for 12 years. Do you think that person cannot use that talent apate kitu? Si anaweza? That is why kando na hiyo mambo ya KICC, si umeona nimesema na wamesema wanaifuatilia na wao, therefore it is something tumeongelea, si ndio? Na pia vijana nawahakikishia, unaona hii Easter holiday yenye tunaenda, nishafika mahali nimeambiwa niandike draft, nitoke nikuje na report. Unaona, nataka hiyo Easter holiday, so long as tunataka tujue ni games ngapi tunaweza host hapa. Unaona, kama wewe ni footballer, ushindwe ujashindwa, every game 500 kwako. Nitajaribu, though ita depend na resources tumepata. Unaona, naweza sema tupate 500 kila siku, kumbe resources ni kidogo na games pia ni mingi na tuko wengi, unaona. Lakini hiyo ningependa tukule hapa Jacaranda. Nikipata jua aliniambia nifanye budget, niandike some draft kidogo, tuanze kutembea kwa one officers there. Tukiweza pata that finance, tukuje kwa ground. Kama wewe unajua tug of war, si hapa tuko around 470. Yes. Therefore we can make good teams, si ndio? Kama wewe ni mtu mmoja upractice kwa games kama tatu, sio ni 1500 clean, si ndio? Hiyo ndio kitu najaribu kung'ang'ania. Na tena kitu ingine, jana nilienda kwangu saa 9 because I had to meet somebody at cinema pale Nairobi. Nilikuwa naongelelea mambo ya kazi. Unajua hiyo bado hata swearing in haijafanywa. Na nyote hapa mnajua my connection haiko kwa level ya Moshi wanao, si ni kweli? But I'm really trying. Unaona? So what I'm urging the youth, the challenge that I know will come, majority of us here hatuna do. Si ni ukweli? Ile kitu tunapata ni ya kukula. Hata sahii kuna mwingine ataenda kulala njaa. Lakini if you are here and you are human enough, saidia mwenzako to register CBO. Because bunge la wananchi, the report yenye niko nayo wenzangu, sitaki kuwadanganya, the report yenye niko nayo, nasikianga hiyo old regime walikuwa na account, unaona? But hii account ni kidogo, haiwezi tosha registration. Unaona? So mjaribu mkuwe na CBOs. Hii CBOs mkikuwa nazo, kutembea na hizo certificates looking for other opportunities becomes much easy. Alafu kitu ingine, uko hapa na umefanya automotive engineering, uko hapa hujaenda form 4, si ndio? Uliachia form 4. Wacha nikwambie kitu rahisi. Chukua 1200, enda kwa cyber, register a security firm. Unaona? Kuja na ile certificate ya kampuni, tuone venye tunaweza negotiate pia. Youth for youth, unaona inaendelea. That is what will help us as youth. Hii mambo ya mtu kukuja na forward ati unaingia unaenda unapewa 3 300 sijui 3000. My friend, if you lose your hand, do you think utasaidika?
Si utakuja tena ukuje uchukue hii ID ya walemavu uende kwa serikali ndio sijui upewe pesa ya disability. Na unajua disability venye wanateseka Kenya hii. Si wanateseka, ukweli uongo? So nawaomba youth, let's work together. Mimi kweli sitaki kuwaficha, mimi ni wa two term. Lakini anything yenye inaenda kusaidia youth, mimi niko kwa hiyo te. Anything yenye inaenda kusaidia kijana mwenzangu, niko kwa hiyo table. So the only thing I'm urging, let's work as a team, let's be a brother's keeper. Juu hizi vitu pia, wacheni tu niwaambie ukweli, hapa mbele mi pia nitapigwa. Sio hiyo mnajua. Hapa mbele naenda kupigwa. Watasema huyu mtu anapigania youth. Kuna mtu ataona venye nawapigania na mnyang'anya soko. Unaona? So ni nyinyi pia mkisimama nyuma yangu ndio tunaweza endelea. Nikiingilia mambo ya KICC date 14 February, my friends, hatuwezi kuwa tuna bwana Jacaranda, bunge la Jacaranda is not just a mere sacks yenye tunakalia. Hii kitu uchukuliwe saa hii uende mahali, it is very important. Believe me you, kuna mtu anatamani tu akuja hapa Jacaranda lakini ameshindwa. So just to save time, wacheni niwaambie, let's use this platform tujiendeleze. Unaona, watu wapate, kama unaweza pata, let's say for example, county itoe advert ya chances kama 500. Sisi hapa Jacaranda hata tukipewa 100 tu, 100 peke yake, Wengine waingie kwa hii mambo ya county na wasikuje hapa na mambo ya green, sijui green army.
100 peke yake. Uko mbele.
Tunataka ile kitu ina change maisha ya mtu. Unajua hata ukiwekwa kama county police for example, unaona hapo uko sure in the next 15 years your job is secure. Unaona, you can help your mother at home, our parents back at home wanatuangalia sisi. Na sisi pia tuna sasa imagine mama analala njaa na wewe pia unalala njaa Nairobi. Does it make sense? So youth, let's wisen up. Let's wisen up. Let's not be cheap. Thank you. Asante.